Hii mambo ni nini bwana?
Wewe bro.
Unafaa kuwa nje bwana. Ah ah, hakuna kitu kama hiyo.
Bro. Bro.
Ni nini?
Usisukume daktari.
Wewe unamshika kama nani wewe?
Bro, utakuja regret.
Mbona unamshika?
Usisukume daktari.
Nani mgonjwa hapa?
Kwa sababu mimi sitaki ukuja ulaumu channel yangu bro.
Mimi si mgonjwa. Nani mgonjwa ati analetewa daktari?
Unasikia?
Huyu ni daktari wa nini na hizi mavitu amevaa?
Ah ah. Bro, usivuruge.
Hebu kwanza tokeni juu mnatusumbua bure.
Si ndio nashangaa, what is
Wewe
Hey.
this?
hata wewe kwanza toka.
Anaacha hadi suitcase inataka kuanguka bana.
Ah, huyu ni sister yangu, lazima nimpange.
Magudigudi. Lazima mpa.
Lazima tukangane huku nje.
Nilikuja abruptly because nime lose communication na yeye for like a month, hajakuwa online.
Mm.
So I think maybe has a problem na simu or something.
Mm. Mm.
Na pia kuna vitu nilikuwa nafaa kuconfirm na nyumbani pia. So nikasema acha tu nishikanishe zote, nikuje nimuone, nione mahali nyumba imefikia, venye alipanga maneno.
Mm. Mm.
Yes, and then I go back to work.
Oh. So unamtrust that much.
Yes. Yeah.
Oh my God, akiacha.
Look, ona picha zenye Mark amenitumia. This is not my house.
But unaona design ni hiyo.
Imagine this is
Design si unaona ni hiyo.
But it's not the same one. Iko na gate ya mabati.
Eh.
Who are you? Hey. Hey, hey, hey.
Kwani rada?
What's happening?
Happening.
What's happening? Nini?
Mark, what are you doing? Unafanya?
Umetoka wapi guys?
Kwani mko huku?
Baby, who is this?
Umetoka wapi?
Hebu ngoja, who is she?
Wait.
Who is this?
Who is she?
Wait.
Ni anafanya kwa nyumba ya sister yangu?
Na wewe ni nani?
Ah ah, ngoja.
Mbona unamuita babe? Mbona unaita mtu babe?
Msipigane, msipigane hapa.
There's not much to do when all.
Welcome back guys to Hussein TV Kenya, na kama kawaida tulikuwa na nyinyi last time. Msichana wetu mliona venye kulienda, nilimuintroduce kwa daktari 2 days ago, na nyinyi mnajua venye si hufanya guys, mnajua kesi kama hizi tunaachianga daktari, na since alikuwa ameinvolve polisi, hatungetaka kuonesha like sisi ndo tunajua chenye anafaa kufanya ama nini. Sisi tunampea option, yeye anachagua. So last time mnakumbuka venye kulikuwa polisi walichukua ule kijana na sister yake Mark, na sasa daktari hapa alikuwa amepeana 2 days, kama kitu haijafanyika ata take over from there. So Nila ameni reach out na akaniambia, Hussein, ule polisi mwenye alikuwa na ile kesi hata achukui simu zangu, na nimekuwa nikiread comments, watu wanani advice ni follow instructions zako to involve daktari. So ame prefer kuinvolve daktari, na sisi kama kawaida tuko ready kumsaidia, na nikamuitia daktari na tumekuja paka kwa hii nyumba guys. Tumekuja paka kwa hii nyumba, mnaweza iona. Tuko hapa na daktari Mwamba, na daktari mwenyewe ndio huyu hapa. Amekuwa so busy but tumemtafuta saa hii majioni ndio amekuwa free, tukasema acha tukuje. So tuko hapa na Nila mwenye alinyang'anya nyumba na daktari hapa. So unasema polisi alifanya aje?
Mi nimekuwa nikimpigia simu hajakuwa akishika simu zangu. Sasa hata nashangaa, so nikasema wacha nikuje huku hivi leo nione venye kunaendelea. Juu pia unajua kuja kuwa na watu. Si wale tuliacha wameshikwa ile siku sasa.
So hujai kuja huku mwenyewe before hii siku?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi. So daktari, msichana wetu ndio huyu hapa. Last time nilikuintroduce kwake.
Ndio.
Unakumbuka?
Mm.
Na ukasema tunapeana siku 2.
Mm.
Kama polisi atakuwa amemsaidia atatu reach out, na ameni reach out.
Yeah.
Na mimi nimekuelezea na nimeshukuru umekuja.
Mm.
So msichana mwenyewe ndio huyu hapa. Unaweza mwambia aje?
Mhm.
Tumefika kwa hiyo nyumba.
Sasa nimeshaona nyumba na ile kitu iko ni tunaingia ndani tuone venye mambo iko, tujue chenye kinaendelea, ndio tujue tutaendelea namna gani, ndio tujue jinsi ya kufanya. Yeah, hiyo tu.
Sasa Nila, huyu daktari venye umemwachia akusaidie, si kama haita take time kama venye ulikuwa umepea polisi. Daktari Mwamba ni one touch. Akishapewa kazi siku 2 3 hivi utakuwa ushaona. Hata leo tu utaona kazi yake.
Okay.
Unasikia? So ni unamtrust, unamwachia afanye kazi yake na atakusaidia. I can assure you for that, na utasaidika. Hutaipata shida tena, mali yako utaipata na utatukumbuka kabisa. Unasikia? So guys, tuko hapa na daktari.
So, nilikuwa nataka Tuende tuangalie nyumba daktari. Manze tuone venye utanisaidia.
Wako huku ndani?
Hapana, hawayuko. Sidhani kama wako. Hawayuko. Sidhani kama kuna mtu by the way.
Hakuna mtu. Hakuna hata gate imefungwa. Daktari unasema aje?
Wako hiyo siku walishikwa, walitoka tu hiyo siku.
Walitoka hiyo siku. Umejuaje daktari?
Mimi najua niko na vitu zangu huwa zinanielekeza. Kwa hivyo wako.
Wako.
Wako na tutawapata.
Tutawapata. Nila, unasikia?
Sidhani, hebu twendeni tuone.
So guys, daktari amesema kuna watu kwa hii nyumba. Si hatujui. Sisi tuliacha kama wameshikwa, hatujui kama wameachiliwa ama wako. So daktari amesema feelings zake na mambo yake inamwambia watu wako. So tunataka tuangalie juu hata mnaona gate imefungwa. But sasa sijui itakuwaje. Tujaribu kufungua tuone. Wameweka hadi mawe bwana. Tusukume tu, si ndio? Tutaingia tu. Daktari, tutangulia. Unaona ndio yule bibi yake ako huko.
Umerudi kufanya nini huku? Unafanya nini huku? Babe. Babe.
Yes.
Kumbe hao wako huku.
Unashangaa wako huko.
Haya.
Ala.
Na amerudi kufanya nini?
Mimi nilikuwa nadhani wako police station.
Ala. Ni nini inaendelea tena hapa?
Kwani mlitoka police station?
Unadhani wewe ndio umeona jela ama?
Ni nini inaendelea tena? Mmekuja huku kufanya nini? Hujachoka umeleta DCI sasa?
Daktari, si unaona? Ndo watu wangu.
Eh?
Hao ndio wamechukua nyumba yake daktari.
Umeleta
Daktari, huu ndio hao ndio wamechukua mali ya huyu msichana tulikuwa tunaongea naye last time.
daktari tena? Unatibu nini daktari? Nasikia wewe ni daktari.
Kijana tulia, kijana tulia, kijana tulia, tulia.
Mnafanya nini hapa kwa? Hawa watu si wanafaa kuwa hata
Kwanza huyu anafanya nini?
Vitu zangu mlisema
washatoka bana.
Hebu toka nje.
mnanirudishia
Hebu
Kwanza hata
lini?
toka nje.
hii mambo wewe ni nini
Wewe kwanza unafanya nini
Bro.
bana? Unafaa kuwa nje bana.
Hebu toka.
Bro.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nimekwambia huku ni kwa
Bro.
Ni nini?
bwanangu.
Usisukume daktari.
Wewe unamshika kama nani wewe?
Bro, utakuja regret.
Mbona unamshika?
Tulia, tulia, tulia.
Bro, tulia.
Wewe unajua tu kunisumbua tu bure.
Nini?
Tulia bro.
Daktari anatibu nini?
Nini?
Bro,
Huyu kwanza anakuja na
Tulia, tulia.
usikuje
kamera ya nini?
Kila saa bana
Unafanya nini
msikuje kufanya kitu.
ako hapa na kamera.
na kamera saa hizi?
Tulia, tulia.
Msituvuruge bro. Unajua
Unaniambia nitulie kama nani?
Wewe hebu toka bana. Utulie kama
bro, sikiliza,
Unajua mimi daktari.
wewe ni daktari. Kwani
usifanye kitu ikuje kukulaumu bro. Usisukume huyu.
Wewe bwana watu watoke.
Afadhali hata usisukume mimi lakini usisukume daktari.
daktari wa nini?
Usisukume daktari.
Nani mgonjwa hapa?
Kwa sababu mimi sitaki ukuje ulaumu channel yangu bro.
Tulia, tulia.
Mimi si mgonjwa.
Sasa huyu mzee mfupi hivi
Nani mgonjwa
Unasikia?
anafanya nini hapa?
ati analetewa daktari? Huyu ni daktari wa nini na hizi mavitu amevaa?
Ah ah. Bro, usivuruge.
Hebu kwanza tokeni juu
Don't do that.
Si ndio nashangaa, what is
mnatusumbua bure. Wewe hata wewe kwanza
Hey.
this?
toka tu.
Hizi ni nini bana?
Toka.
Kia hapa ni wagonjwa bana.
Msukume daktari.
Tunaongea, tunaongea.
Hebu kwanza hata watu wanafaa kutoka bana.
Bro. Ah bro, usisukume daktari bro.
Hawa watu bana wanafaa kuwa washaenda. Huyu ni daktari wa nini huyu bana?
Ah, wewe unanishika kama nani wewe?
Ati daktari hapa ni nini?
Bro, usisukume.
Kwanza hata mnaingia huku bila kubisha kwani
Kwa nini unatufukuza?
Mbona unatufukuza bro kwa?
huku ni kwenu bana?
Mbona unatufukuza?
Mnaingia huku bila kubisha kwa nini?
Bro, unajua kuna kitu.
Wewe hebu toka, unaenda
Kwa nini
Unajua kuna kitu.
wapi wewe?
unaniingia kama nitoka hapa?
Bro, kuna kitu yenye mnafanya yenye
Huku mnafanya nini bana?
Au usiniongeleshe wewe pia.
iende vizuri. Afadhali msukume mimi lakini msukume daktari.
Unaniambia nini sasa wewe?
Bro, afadhali msukume mimi lakini msukume daktari.
Hapana, hakuna mnawezaje ingia huku hata hamjabisha?
Utajilaumu. Utajilaumu bure.
Hii ni
Kwani huku ni kwenu?
Tulieni, tulieni, tumekuja
nyumba ya nani?
Tulia bro.
kusuluhisha.
Tumekuja kusuluhisha.
Msijaribu kunifukuza kwa nyumba yangu, mnasikia?
Wewe pia usiniambie ama nikuwekelee kofi saa
Msijaribu
Uache
hizi.
kunifukuza kwa nyumba yangu.
time, upee time.
Wewe ni nani wewe?
Mtawarudisha jela tena. Kwanza nimewaletea leo daktari, mtajua daktari ni wa kazi gani hapa.
Tushatoka. Tushatoka. Hiyo basi.
Mtajua daktari ni wa kazi gani hapa.
Sawa, mumetoka, mumetoka.
Si jela iliwashinda, mtaona.
Sasa mimi nimekuja.
Mtaona.
Ati daktari.
Nimekuja kusuluhisha.
Daktari umekuja kufanya nini hapa? Mimi hata nashanga.
Kusuluhisha.
Nawapeleka jela ya daktari.
Kusuluhisha nini?
Nimeleta suluhisho.
Sisi hata hakuna kitu, hata wanafaa kuwa hata wametoka nje.
Bro.
Mimi nimeleta
Na kila saa
Wanafanya
suluhisho.
tukiwatoa nje, kila saa
Nimeleta suluhisho.
Bro.
tukiwatoa nje bana, mnakuja kurudi.
Afadhali bro, afadhali
Hata wewe toka nje, bro ni nani? Wewe hujui mabrother zako?
huku si kwako.
bro, afadhali usifukuze.
Bro, hapana.
Afadhali usifukuze mimi bro.
Wakuta kukasirisha
Afadhali usifukuze mimi.
Tumeleta suluhisho.
Hapana, hebu achaneni na mimi.
Wacha daktari afanye kazi yake bro.
Acha tukue.
Wachaneni na mimi.
Umekuja kufanya nini hapa?
Haya.
Mimi nimekuja kwangu.
Hapa ni kwangu na bwanangu.
Yeah.
Nimekuja huku nalala kwa BNB ni kama sikujenga nyumba.
Kwako ni wapi? Usinirushie mdomo ama nikupige kofi wewe.
Unadhani mimi siwezi kupiga pia?
Si urushe tuone.
Haya, haya, this is my house.
Ulidhani
Hii nyumba
Daktari,
utanipeleka jela uone kama
ni yangu.
daktari,
utaniweza.
Hii nyumba ni yangu, si yako.
wacha watu watulie, ujaribu, wacha daktari aweze kuongea. Tafadhali. Bro, msituvuruge. Sisi hatujakuja hapa na ubaya.
Nimekuja na ubaya.
Tumekuja tu tuwaelezee. Daktari unajua hajai kuja hapa. Ni vizuri hata nyinyi msikie daktari atawaelezea aje. Kwa sababu mimi sitaki mkuje mseme mlipata adhabu mbaya kwa channel yangu.
Anatusaidia aje?
Kwa sababu sisi tunawapea time mu change.
Mimi nimechoka na hawa watu.
Ndio maana daktari ako hapa.
Tulia.
Na kama
Unaona?
Nimechoka na hawa watu.
hatutaki kusikiza.
Tulieni.
Ni kwa uzuri wenu.
Nimeleta suluhisho, nimeleta suluhisho. Hiyo ndio kazi yangu, kupatanisha watu pamoja. Kwa hivyo venye niko hapa, nimekuja tutengeze. Msichana amenitafuta na ndio maana niko hapa.
Nimekuja kuona na kuleta suluhisho hapa. Kwa hivyo hata venye kijana mumefanya ile kazi mumefanya, mumenifanyia, mumefanya makosa kubwa sana. Hamfai mtu kuniguza. Na mumeniguza.
Hey, wewe mzee unatishia
Unajua nikifanya kazi yangu mtalaumu.
Bro,
mzee unatishia nani?
Mtajilaumu, mtajilaumu, mtajilaumu.
Nani ataji mzee huyu mzee anatishia nani hapa
Mtajilaumu.
bro,
bwana? Eh?
Mtajilaumu, mtajilaumu.
bro, utajilaumu.
Mzee unatishia nani hapa?
Ah, bro, usivuruga. Bro, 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 usivuruga.
Eh?
Ah, acha ongee kwanza.
Ati anatutishia hapa bwana.
Ah, ah, hajakutishia, hajakutishia bro.
We mzee. We mzee bwana.
Atakutishia bro. Tulia tu.
Kando pia
Tulia tu bro.
Mbaya.
Tulieni kidogo.
unaniambia kama nani?
Mtajilaumu, mtajilaumu.
Tulia kidogo, tulia kidogo daktari aongee.
Mtajilaumu, mtajilaumu.
Afadhali hata umpe masikio basi.